Na karibu katika kipindi chetu cha leo. Kama ilivyo ada, ni kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumapili tukiwa na mambo mengi ambayo tunazungumzia yanayohusiana na maisha kwa ujumla wake, na tumekuwa na mada nyingi ambazo zinatufundisha juu ya maisha yetu, hasa tukianzia kwenye uchumba, urafiki hadi ndoa sasa. Na wiki iliyopita tumehitimisha kwa nini hautakiwi kuachana na mke wako au mke wa ujana wako, na somo lilisema, je, ni halali kuachana? Na bila shaka ulibarikiwa na yote ambayo tulikuwa tumezungumza katika kipindi hicho. Lakini sasa leo tutakuwa na mada nyingine mpya kabisa ambayo tunaianza, na hii tukizungumzia maana halisi baba ni nani. Unaweza ukawa mwanamume lakini usiwe baba, unaweza ukawa na watoto lakini usiwe baba. Je, huyu baba tunamzungumza hapa ni nani? Basi kama ilivyo ada, niko na mtumishi wa Mungu Mchungaji Peter Chikoga ambaye yeye ataendeleza somo hili la leo tukimaanisha maana halisi ya baba. Mtumishi wa Mungu, karibu.
Asante sana, asante sana.
Karibu sana. Habari za toka wiki iliyopita?
Tunamshukuru Mungu.
Ehe.
Mungu amekuwa mwema na mwaminifu na tumekutana tena.
Karibu sana.
Asante.
Twende moja kwenye somo letu.
Kama ulivyonitambulisha, Mchungaji Peter Hodram Chikoga, natumika Kanisa Anglikana Tanzania, Dayosisi ya Dar es Salaam pale Toangoma, mtaa wa Mtakatifu Agustino haipo Kigamboni, karibu na Zanzibar.
Naam. Amen. Toangoma, Kigamboni. Yaani kule karibu na Zanzibar kidogo.
Uko sahihi kabisa.
Karibu sana.
Asante. Somo letu leo, baba ni nani?
Ndio.
Baba ni nani? Ni somo pana na tutakwenda nalo kwa hatua, lakini leo tutajikita kuona huyu baba ni nani na kwa nini ameitwa baba.
Baba.
Ni kama ulivyoanza kusema kwamba kwa tafsiri ya kawaida tu neno baba, wakati tukiwa hata wadogo kule, mama anaweza akakuita baba. Yaani maana yake ni ukishazaliwa katika jinsia ya kiume wewe ni baba.
Wewe ni baba.
Lakini je, ni kweli kwamba kila mwanamume ni baba?
Ni baba hapo kwenye swali.
Kwa sababu kuna sifa za kuitwa baba.
Ehe, za kuitwa baba. Baba. Yaani kuna vigezo ili unatakiwa uqualify ndio uitwe baba.
Kuna vigezo. Yes. Yeah.
Sasa huyu baba ni nani?
Ni nani?
Twende vizuri hapo.
Sasa tukianza katika lugha ya Kiebrania, neno baba limeandikwa na maneno manne, aba, A B B A. Lakini neno hili aba lina maana ya chanzo, chanzo, source, asili.
Asili.
Baba wa kweli siku zote anatakiwa kuwa chanzo. Chanzo cha mambo gani tutatazama huko mbele ya safari, lakini hapa tuanze na maana. Kwa hiyo baba ni chanzo, lakini tafsiri ya pili, baba ni mlinzi wa familia. Baba ni mlinzi wa familia. Tukisoma kitabu cha Mithali sura ya 22 aya ile ya 6 anasema, mlee mtoto katika njia inayompasa au impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.
Hata iaje. Mzee.
Anaelea anaitwa baba.
Baba.
Kwa kuna njia za kumpa mtoto ili mpaka anapokwenda kuwa mzee asiweze kuzisahau zile njia. Lakini baba ni tegemeo katika familia. Baba ni kielelezo cha familia. Baba ni wakili wa familia. Baba ni daraja wa familia. Baba ni mfadhili wa familia. Baba ni majibu katika familia. Nitaongeza andiko lingine, waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso. Waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 5 aya ya 23 anasema hivi: kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili.
Cha kanisa.
24. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao.
Naam.
Ili tulilisoma wakati ule tukijikita na somo la ndoa.
Naam.
Na sasa kwa nini nimesoma ile andiko? Anasema mume ni kichwa cha mkewe. Kwa hiyo tafsiri nyingine ya baba ya kikawaida kabisa ni mwanaume ambaye amekuwa na uzao, ana watoto. Wale watoto watamuita baba.
Baba.
Lakini mbele ya safari tutakuja kuangalia, je, wote wenye watoto wana sifa ya kuwa baba?
Ni mababa?
Lakini baba Kishindo ni kiongozi wa familia. Kwa lugha nyingine ni rais wa familia. Baba. Baba ni mtawala. Ukikutana na baba anayetawaliwa, ujue hapo kuna shida. Lakini baba ni mtawala. Na imetokea wapi? Kule kule kwamba mwanamke ametoka kwenye ubavu wa mwanaume na yeye atatawaliwa na mwanamume. Kwa hiyo mume ni mtawala. Kwa hiyo kama baba ni lazima ujue kwamba wewe ni mtawala, wewe ni kiongozi, wewe ni mlinzi, wewe ni majibu, wewe ni kielelezo. Yaani mtoto akisema hivi, tunatakiwa kutoa hela ya kwenda tua, kama baba hutakiwi kusema sina.
Sina. Mama sasa mwambie babako.
Yes. Mama hata awe na fedha kiasi gani, akiletewa shida na mtoto yenye kuhitaji utekelezaji wa kifedha, ule uhitaji lazima amwambie mtoto, kamwambie Baba yako.
baba yako.
Baba anapokuja kuelezwa, mwenye sifa tutaangalia huko mbele, hawezi kujibu mtoto sina.
Naam.
Kwa sababu mtoto yeye anachoamini, Baba hakuna kinachomshinda Kwa baba hakuna kitu nitakachokikosa.
baba anazo. kabisa.
Chochote nitakachosema baba lazima anipe. Huyo ndio baba, mtawala, kiongozi mwenye majibu katika familia. Na hata kwenye ndoa pia, mama labda ana uhitaji wa kitu fulani. Kama baba unayejitambua huwezi kumjibu shortcut way, Sina.
Sina.
Kuna namna ya kumjibu mpaka yeye Alizike.
Alizike.
Huyo ndio baba. Sasa tumesema kule mwanzo kabisa baba ni chanzo. Lazima awe chanzo cha mahitaji ya kifamilia. Baba lazima awe chanzo cha furaha kwenye familia. Baba ni lazima awe chanzo cha amani kwenye familia. Baba ni lazima awe chanzo cha imani kwenye familia. Na baba lazima awe chanzo cha hekima na uelewa na ufahamu wote. Huyo ni baba. Kwa sababu mke na watoto wanatakiwa kuwa na uhakika kwamba baba akiwepo tuko salama. Na ndio maana Kishindo, unaweza pita na mkeo njiani, akitokea nyoka, yule mwanamke ni lazima akimbilie kwa mwanaume.
Kabisa, atakudandia vibaya sana.
Anakurukia. Anapokurukia anasema nyoka. Anachoamini, huyu ni mlinzi wangu, lazima apambane na yule Nyoka.
nyoka.
Kishindo, kuna wababa wanakimbia nyoka.
Wanakimbia, anaruka kabisa.
Nyoka.
Tukienda kutazama sifa kule tutakuja kuona, lakini baba lazima ajitambue. Baba lazima ajitambue kwa sababu yeye ndiyo kiongozi. Na kuna tafsiri nyingine ya baba, hasa hasa baba mzazi. Unajua kuna mababa aina nyingi, lakini tukianza na baba mzazi, ni mzazi wa kiume wa mtoto. Pia yeye ndiye anayechangia chembe za urithi kwa mtoto. Baba. Mara nyingi sana ukitaka kujua katika hali ya kawaida kabisa, ukiwa na mashaka Kishindo juu ya mtoto, si huwa tunaenda wapi?
Unaenda kupima.
Kupima.
DNA ili upate uhakika huyu wa kwangu au siye.
Kinachokwenda kupimwa pale ndiyo kile kinachoitwa chembe. Maana yake kama sio wa kwako, hiyo damu lazima itatoa majibu. Kwa nini? Atakuwa kakutana na mwanamme lakini mwingine, sio wewe, kwa sababu wanaume wote kila mmoja ana chembe yake. Sasa ili ujue wa kwangu sio wa kwangu, unakwenda kwenye DNA. Lakini tutoke huko, baba mzazi ndiye anayechangia chembe za urithi kwa mtoto. Lakini pia kuna tafsiri nyingine, hasa hii ni matumizi ya kitamathali. Iko ni Kiswahili kidogo cha ndani.
Tamathali za sebi.
Kumbe unaelewa.
Mimi Kiswahili bana.
Kwa matumizi ya kitamathali za semi, neno baba linaweza pia kutumika kwa njia ya kurejelea mtu ambaye ni mshauri, mlinzi, au mtu ambaye ndiyo chanzo cha mwongozo kwa mtu mwingine, au mtu ambaye ndiye chanzo cha hekima kwa mtu mwingine. Kwa Kiingereza tunasema mentor, kwamba kila mtu ana mentor wake, mshauri wake.
Mshauri wake.
Yes. Na hata wababa sisi tulioko hata kwenye ndoa lazima uwe na mshauri. Lazima uwe na mshauri wa kukushauri juu ya safari yako ya nini?
Ya ndoa.
Ya ndoa. Juu ya maisha ya ndoa. Kwenye hivi vipindi vyetu Kishindo, kuna watu walinitafuta. Alafu ombi lao, tunaomba uwe baba yetu. Sasa hii tutaitazama huko mbele. Huyu sasa sio biological father. Ni spiritual father.
Spiritual father, Baba wa kiroho.
Yes. Yes. Baba wa kiroho, tunaomba uwe baba. Kila mmoja anapiga, naomba uwe babangu, naomba uwe babangu. Na mimi huwezi kukataa. Unakaribishwa wakati wowote. Lakini baba ni mshauri, anaweza kuwa mshauri, mlinzi au chanzo cha mwongozo kwenye maisha ya mtu mwingine, au chanzo cha hekima kwa mtu Mwingine.
mwingine.
Sasa baba anapokuwa katika familia, kitu cha kwanza kikubwa kabisa ni lazima ajitambue kwamba yeye ni baba. Kujitambua. Na vijana wengi sasa hivi Kishindo hawaoi ila wanazalisha.
Ni wengi.
Sawa?
Yaani wao kazi yao ni kuleta kizazi duniani.
Yes.
Lakini sio kuoa.
Yeye ni kuleta kizazi. Kwa sababu ule mfumo wa kuleta kizazi umewekwa kwake. Kwa hiyo anajikita kwenye kuzaa na si kuoa. Kwa hiyo unakuta mwanaume mmoja ana watoto kila kona. Okay. Wale watoto watamuita baba, lakini kiukweli kabisa hawezi kuwa baba.
Ndio.
Na wengine Kishindo si wanakataa kabisa watoto wao, anamkataa mtoto toka yuko tumboni, sio ya kwangu, umebeba wewe, ni ya kwako.
Mtu anakataa kabisa. Kwanza ana kabisa, kwanza hii mimba sio ya kwangu. Hiyo ya kwako. Mimi hainihusu.
Lakini mtoto anazaliwa, mwisho wa siku mama anapambana mwenyewe, mwisho wa siku anakwenda kuwa na future nzuri kule mbele, ndipo anaanza
Baba sana jitokeza. Unajua huyu mtoto kwa kwangu sina nini.
hebu angalieni sura,
Siku zote ulikuwa wapi? Sio mbona anafanana na mimi? Siku zote ulikuwa wapi? Wewe sio baba.
kujitambua. Wengi wapo kwenye familia, tupo kwenye familia, lakini hatujitambui. Yaani kama baba. Baba ni lazima ukiingia nyumbani, yani familia wajue baba ameingia.
Ameingia, naam. Kuna utiisho baba akiwa ameingia ndani.
Huwa ninasema hata makanisani mwetu, lazima utafute kitu cha kufanya chenye kuweka kukutambulisha utofauti na wale, yes.
Utofauti na wale ambao
Kwa sababu kuna watu awepo asiwepo,
Hakuna kilichobadilika. Na hakuna hata anayeuliza.
yes, hakuna anayeuliza. Hiyo ni hatari sana. Lakini baba anayejitambua akiingia nyumbani, yani kunakuwa na atmosphere kwamba baba ameingia, yani hadi watoto karudi.
Baba karudi.
Mi nakwambia Kishindo, unaweza ukarudi hata ukajifanya urudi kimya kimya, lakini mi nakwambia yani kuna uwepo fulani hivi watoto wanaunyaka.
We umenyata. Wanakumbusha mbali sana.
Ndio.
Wake baba yetu, babangu hivi alikuwa ni mkali sana.
Ndio. Ndio.
Sasa alikuwa akirudi, kwanza ukisikia tu anakohoa nje, kama kuna jambo ulifanya unaanza kwanza kujitafakari mwenyewe, usalama upo au hamna.
Upo au upo?
Aidha ukimbie ukakae karibu na mama kuleta utetezi, au utafute cha kufanya kingine.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo hiyo ni kuonyesha kwamba baba akarudi.
Yeah. Lakini unarudi, yani hakuna anayeshtuka.
Hamna. Huyu sio baba huyu.
Wewe ni mwanaume. Yani umezaliwa tu na hiyo jinsia ya kiume, lakini bado hujabeba sifa ya kuwa baba.
Ya kiume.
Lazima uwe chanzo cha kila kitu kwenye familia. Na ndio maana Kishindo, nyakati za sasa vijana wengi sana wanapenda maisha ya mlima Kitonga, tunasema mteremko.
Mteremko.
Maisha ya mteremko. Wanapenda kulelewa, yani asijishughulishe, asiifikirishe akili yake, anakwepa majukumu.
Kukwepa majukumu.
Lakini hiyo sio sifa ya mwanaume. Sifa ya mwanaume alishaambiwa toka kwenye Biblia kwamba kwa jasho utakula,
Chakula. Na Biblia inasema pia asiyefanya kazi na asile.
asile.
Sasa wewe mwanamke
We unatakaje kula na we ni mwanaume alafu bila kufanya kazi?
haipo hiyo.
Haipo. Mwenye sifa ya ubaba anapambana kuhakikisha ya kwamba hakuna kinachoshindikana anapomwamini Mungu na kukaa katika imani.
Kana.
Yeye ndio chanzo cha kila kitu kwenye familia. Mwanamke hata awe na uwezo kiasi gani, bado Kishindo, kuna wakati atahitaji kodi ya meza kutoka kwa baba.
Kabisa. Kutoka kwa baba. Na mara nyingi inakuwa hivyo kwa sababu unakuta kwamba mwanamume unafanya kazi, inawezekana kipato chako sio kikubwa kama vile.
Yes. Ndio.
Lakini unapokuwa kwenye majukumu sasa ya kodi na nini na nini, ada za shule, baba ndio anatazama kwanza.
Ndio, ndio.
Lakini haiji na siku ukaanza kuuliza mke wako, bwana mshahara wako uko wapi ule ili tuchangie hapa. Wewe ni baba kwa sababu wewe ndio unapaswa kupambana ili familia iende.
Yes. Yes. Yende.
Sasa unaanza kusema mama mshahara wako vipi? Haukuhusu.
Haukuhusu.
Ule sio wa kwako.
Na iko hivyo. Yaani hela za wamama ni za kwao. Lakini hela ya baba ni ya familia.
Ni ya wote.
Huyo ndio baba. Ukifika wakati we ni baba na ukaanza kutegemea fedha za mke wako kuendesha familia,
Kuna shida.
hatukatai kwamba kuna ile Kusaidiana, kushirikiana, lakini isiwe ndio utegemezi.
Kushirikiana. Ulazima kwamba wewe ni lazima upate huko.
Yes. Tayari itafika hatua kutatokea dharau upande wa pili, kudharau upande wa kwanza. Lakini kumbuka wewe ni mtawala. Biblia imesema kabisa wewe ni kichwa cha familia. Sasa kichwa cha familia ukiwa goigoi, kichwa cha familia usipoifikirisha nini akili, familia hiyo itahitaji asubuhi wakiamka wenyewe watataka chai.
Akili. Chai. Chai.
Vitafuno vimetoka wapi hawajui.
Hawajui. Lazima viwepo vionekane.
Na kuna ile unakuta kila mtoto anakupa idadi.
Vitumbua vitano.
Mimi vitumbua 10. Alafu unaangalia mfuko wako hautoshelezi.
Hautoshelezi.
Lazima utafute njia.
Utafute njia
Wale wanahitaji jibu tu moja tu kwamba haina shida, mtapata. Lakini ukijibu sina, hawataelewa. Baba lazima ajitambue kwamba yeye ni mtawala katika familia na si vinginevyo. Na hii ni Mungu mwenyewe ameiweka. Mungu mwenyewe ameiweka kwamba yeye ni kichwa kama vile Kristo alivyo kichwa cha kanisa.
cha kanisa.
Kwa hiyo baba unayetusikiliza katika utangulizi wetu wa siku ya leo, tambua kabisa wewe ni wa muhimu sana. Tutakuja kuzungumza mwanaume ni nani. Kikawaida tu ni mtu aliyezaliwa katika jinsia ya kiume, lakini anaweza akawa mwanamume lakini asiwe na sifa za ubaba. Tutachambua hivyo vitu vyote, lakini leo tumeanza na utangulizi huu wa mapana kujua baba ni nani.
Kabisa.
Narudia tena, baba ni chanzo cha kila kitu kwenye familia. Baba ni kiongozi, baba ni mlinzi, baba ni nguzo, baba ni raisi, baba ni tegemeo kwa familia, kielelezo, wakili, daraja, mfadhili. Baba ni majibu. Baba unayetusikiliza siku ya leo, ukitambua vizuri na ukatembea katika maana hizi, familia haiwezi kukushinda.
Zitakuwa njema, zitakuwa bora.
Kuna kina baba wanakimbia familia kishinda.
Kabisa. Wengi tu wapo. Unasikia mama analalamika, baba alinikimbia baada ya kupata mtoto wa pili, baba akanikimbia, akaniacha na watoto.
Yes. Yes. Yeah.
Amehamia kwingine, sio ameenda wapi? Unakimbiaje sasa watoto wako?
Unamuuliza ni muda gani? Huu ni mwaka wa 4.
Huu mwaka wa 4 niko mwenyewe nahangaika.
Unajua yupo wapi? Sijui.
Sijui. Lakini yuko mahali huko.
Yuko mahali huko. Ametelekeza familia.
Familia.
Baba, unaanzaje kutelekeza familia? Kwa mfano Mungu angesema akutelekeze wewe, ingekuwaje?
Ingekuwa.
Majukumu hayakimbiwi, yanakabiliwa. Yes. Baba anayetusikiliza, hutakiwi kukimbia majukumu. Majukumu yanakabiliwa. Na maisha ni vile Mungu ameweka uishi. Tatizo kubwa, watu wengi wanataka kuishi sawasawa na wengine wanavyoishi. No, no, no.
Kuiga. Kwa sababu fulani anaishi hivi, anakula hivi, naona nataka ule vile, wakati uwezo wa kula vile huna.
No, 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 no. Yeah. Tunatofautiana kwenye uchumi.
Kabisa.
Yes. Kwa kama uchumi wangu mimi ni wa milo miwili, basi nikomae hapo kwenye milo miwili.
Kama ni wa chai asubuhi afu chakula mpaka jioni, hapo hapo.
Basi nibaki hapo kwamba kwenye chai ya asubuhi nivutevute mpaka saa 4, saa 5.
Saa 4, saa 5 hivi unapiga chai yako na mihogo vizuri, maisha yanaendelea.
Tunakutana tena jioni. Na baba anayejitambua ataweka hilo fundisho kwa familia yake. Ataweka huo uelewa kwa mpaka na watoto watajua
Watajua kwamba hapa taratibu wetu ni moja, asubuhi chai saa 5, baada ya saa 5 mpaka jioni.
ni huu. Yes. Yes. Saa 2 tunakutana na ugali.
Mpaka saa 2 usiku.
Kwa hiyo baba uliyetusikiliza leo na tunapoelekea mwishoni sasa, hizi ndio maana za kuitwa baba. Tutakapokuja wakati mwingine tutaleta sasa sifa za kuitwa baba, sifa za baba. Baba anatakiwa awe na sifa gani?
Mtumishi, mimi nadhani tumeenda vizuri na utangulizi huo tayari umetupa mwanga kuweza kujua kwamba nani anapaswa kuitwa baba na baba ana majukumu gani pia katika familia.
Ndio. Amen. Yes. Yes.
Mimi niwaambie ndugu zangu wanaonitazama ni kwamba mwanamume uwaye yeyote,
Mm.
kwanza usijishushe.
Yes.
Halafu ukishakuwa na familia, pambana kwa ajili ya familia yako.
Pambana.
Haijalishi ni kiwango gani kidogo unapata, lakini hakikisha familia yako inakula, wewe ina familia inavaa, watoto wanaenda shule na maisha yaendelee.
Ndio. Yes. Inavaa. Yes. Yes. Yes.
Halafu wewe ndio sauti ya hao watoto na ni sauti ya mama.
Yes. Kabisa.
Mama sio sauti ya baba, baba ndio sauti ya mama.
Ah, ah, ah. Ndio.
Mimi niseme hivi, tunapoendelea katika kipindi chetu kinachofuata, tutatazama zaidi juu ya sifa za huyu baba tunamuita baba zikoje.
Mm. Yes. Zikoje?
Hapo utapata kujifunza zaidi. Mimi nikwambie tu mtazamaji, hiki kipindi kimekuja kwa malengo kabisa ya kutuamsha na kutufundisha kwamba njia gani tupite, maisha yetu tunaishije, ili tunapotazama kwa ujumla wake watu wawe na maisha bora kutokana na kile ambacho wanakipata, kutokana na msingi wa Biblia na kutokana na mafundisho yaliyo sahihi.
Amen. Mm. Mm. Yes. Mm. Yes.
Sina la zaidi. Mimi jina langu naitwa Fredrick Shindo, lakini zaidi ya hapo ni muombe mchungaji akutajie namba yake ya simu ili ukiwa na lolote la kuzungumza, la kuuliza, la kujifunza kutoka kwake, pia ukihitaji maombi pia ni nafasi ya wewe kumpigia simu.
Ndio.
Mtumishi wa Mungu, taja namba yako ili watumishi waweze kuipata.
Amen. Namba yangu ni 0716 311 759.
Irudie.
0716 311 759. Mungu awabariki sana.
Mpaka hapo hatutakuwa na la zaidi. Sisi tukutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Hiki ni kipindi ambacho kitakujia kila siku utakiona. Kwa hiyo usikose, ukikosa leo, vizia kesho utakiona asubuhi, utakiangalia na utajifunza mengi. Mungu nakubariki sana na kwa heri ya kuonana.